Kaa tayari napolileta neno la uzima, kaa tayari napolileta neno la Mungu kwako siku ya leo. Rungwe FM Radio pamoja na Isaya Kapagi TV. Mungu abariki sana wote ambao mnasikiliza. Nitafurahi ukinipigia simu Isaya Kapagi TV au Rungwe Radio FM 102.5. Simu zangu ni 0754 8984 96. Namba ya Tigo 06525643. Kuna nguvu za Mungu zinatembea, unaweza kuketi pale ulipo. Ujumbe wetu wa leo, tumepata ujumbe wa ajabu sana. Ijue nguvu ya umeme wa kishetani inayokutesa. Ijue nguvu ya umeme wa kishetani inayokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wanaoshangilia, unaposikiliza mahubiri mahali popote, shangilia ndani ya moyo wako. Pale kanisani piga kelele, shangilia sana, maana iko nguvu inapita ndani ya mioyo ya watu, iko nguvu inapita katika nyumba za watu, iko nguvu inapita leo. Kaa tayari, legeza moyo wako kwa Mungu, fungua moyo wako kwa Mungu. Yesu anataka kupita leo. Wangapi tuko tayari kumruhusu Yesu apite siku ya leo? Somo la leo, ujumbe wa leo ni ujumbe wa tofauti sana. Tumesema ijue nguvu ya umeme wa kishetani inayokutesa. Hebu tuangalie nguvu katika neno la Mungu. Wengi tunasikia nguvu, tunasikia nguvu. Wengi tunasikia nguvu za Mungu, lakini hatujazifahamu vizuri fika nguvu za Mungu. Tunafanya utoto, tunamlinganisha Mungu na kitu fulani. Oh, Mungu anatisha. Katika Zaburi 24 mstari wa 8, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Mambo ya ajabu haya, lakini wengi hatujui hizi nguvu za Mungu zipoje. Leo kwa mapana na marefu tunakwenda kuziona nguvu za Mungu za ajabu, nguvu za Mungu za kutisha. Na leo ninaenda kuachilia hizo nguvu za Mungu, zitapita kwa kila mtu, zitapita mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Kaa tayari kuzipokea nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Come on. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Come on. Nataka watu ambao wameshangilia leo wanafurahi mbele za Bwana. Nataka tuziachilie nguvu hizo cha kuzubaa. Nguvu zitapita kwako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunasoma kwamba ziko nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ziko nguvu za giza pia, si ndio jamani? Tunasikia kuna nguvu za giza, tunasikia kuna mapepo yana nguvu, kuna uchawi una nguvu. Ndio, kuna nguvu za giza. Leo nakwambia mamlaka gongana kwa jina la Bwana. Twende sasa tuangalie, tulinganishe nguvu tunazovifahamu duniani, tujaribu kidogo kulinganisha na nguvu za Mungu. Wapendwa, nguvu za Mungu hazilinganishi, lakini nimejaribu kuchukua mfano mdogo tu nilinganishe labda kidogo na nguvu za Mungu. Kwa mfano, angalia nguvu hizi. Huu umeme tunautumia, nguvu yake inayoanzia inaitwa kilowatt. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Macho mbele sasa. Umeme tunaotumia katika nchi yetu, kwa mfano, kiwango cha nguvu zinazofanya kazi inaitwa kilowatt. Ni nguvu ambazo nchi nzima tunaweza tukazitumia. Sasa hiyo ni nguvu ya umeme unaotenda kazi viwandani na maeneo mbalimbali kufanya kazi, mitambo ifanye kazi. Sasa angalia hiyo kiwango cha chini. Kiwango kinachofuata, nataka tujue nguvu. Kiwango kinachofuata kutoka chini kwenda juu kinaitwa megawatt. Ni kiwango ambacho tukiwa na nguvu hizi, manake tutaweza kuwagawia hata nchi nyingine.
Kwa sababu kinakuwa ni kiwango kikubwa tena cha umeme ambacho kinaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Sasa tuangalie mfano mwingine. Tumeangalia kilowatt, tumeangalia megawatt, ni nguvu inayofuata kwenda juu. Sasa kuna nguvu nyingine inaitwa gigawatt. Gigawatt ni nguvu ya juu zaidi. Ni nguvu ya juu zaidi, inatenda kazi kwa nguvu kubwa zaidi. Sasa tukitoka hiyo gigawatt, tunakuja kupata tena nguvu nyingine inaitwa terawatt. Yeah, ni nguvu ya juu sana. Ni wachache duniani wanaotumia nguvu kama hii. Sijui kama kuna taifa lina nguvu kama hii, nguvu ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe dunia. Sasa hivi ni vipimo vya nguvu za umeme zinazotenda kazi duniani. Nimetoa mfano huu tujue utendaji wa nguvu za Mungu na nguvu za shetani. Sasa baada ya kuziona hayo makundi manne, nataka tuangalie nguvu za Mungu tunayemwabudu hapa, tunayemsikiliza siku ya leo, tuliyekuja kumuomba siku ya leo. Nguvu za Mungu zinaitwa ni nguvu za radi. Zinaitwa ni nguvu za radi. Nguvu za radi, radi unaiona inapochapa. Nilikuwa Mbeya mwezi wa 12. Sasa tukiwa tumekaa mahali msibani, sasa ndugu zangu, ilipiga radi karibu umbali wa mita 300 hivi, mita 300 kutoka tulipokuwa tumekaa. Huwezi amini, ile radi wakati tumekaa pale chini tulisikia kama tunaruka kwenye viti, ni kana kwamba imepiga hapa mita 2, midomo yote iling'atana ng'atana, tukajikuta viti vinageuka huku na kule kwa sababu ya nguvu ya radi. Watu wakasema hii imepiga hapa, imepiga karibu na viti vyetu. Haikupiga karibu na viti vyetu, na viti vyetu ilikuwa karibu mita 300. Hiyo ndiyo nguvu ya radi ambayo sio terawatt wala sio gigawatt wala sio megawatt wala sio kilowatt. Ni nguvu ya Mungu ya ajabu. Ndani ya radi kuna nguvu ya Mungu ya ajabu na ya kutisha. Mungu anatisha, watu hawajajua Mungu katika madhabahu yake kule mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Kule mbinguni umeme, nguvu zinazotoka kwenye kiti chake cha enzi, yoyoyoyo, ndio umeme wa radi ulio zaidi ya terawati. Angalia katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 19 mstari wa 6. Biblia tamu sana. Na wale wazee, anasema kwamba katika Ufunuo 19 mstari ule wa 6, tuangalie pale ili tuende na wakati haraka. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ukianzia mstari wa kwanza hiyo Ufunuo 19, Yohana anasema baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema haleluya. Jamani, mbona tumezubaa? Tuna nguvu za shetani nini? Leo zinakwenda kutumbuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, katika kiti cha enzi cha Mungu kunatoka nguvu za radi, ndizo ambazo zinatembea kwenye madhabahu ya Mungu. Na hizo nguvu leo, tumepiga oda, zinatembea katika madhabahu hii, zinatembea katika ibada ya leo, zitatembea katika moyo wako, Zitatembea katika magonjwa yako, zitatembea kwa watoto wako, zitatembea katika nchi yako, zitatembea katika bara lako, zitatembea nguvu za radi za umeme. Piga makofi mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Piga makofi mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, Mungu anatisha. Wazungu, ili unielewe vizuri, walijaribu kuzipima hizo nguvu za radi. Wakati mvua inapiga, radi inapiga, eti wazungu wakajitahidi kupima ni ukubwa kiasi gani wa radi inayopiga. Wakati wamejiandaa na vyombo vyao, walipokuwa wanaitegea radi ipige, wapime kiwango cha uzito wa nguvu za Mungu zilizo ndani ya radi, pale pale wote walikatika, wakafa, wakapotelea mbali, kwa sababu nguvu za Mungu hazilingani na chochote, hazifanani na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali huwa tunajiuliza sana, na huenda unaro hivi. Nebukadreza alipomkamata Abednego, Shadrach na Meshach, Danieli 3:19 mpaka 25. Wengi hatujafahamu kwamba wale watu watumishi wa Mungu walipokamatwa, Nebukadreza akasema hilo tanuru la moto lichochewe mara 7 zaidi kuliko pale mwanzo. Nini kinachozungumzwa? Manake Nebukadreza kwa msaada wa mapepo ili ashindane na Mungu aliwaagiza watumishi wake, chocheeni huo moto mara 7 zaidi kuliko tunavyochochea siku zote. Sikiliza maandiko yanavyozungumza. Nebukadreza mwenyewe hayayaya, baada ya kuwatupa wale watu katikati ya moto wakiwa watatu, wamefungwa suruali zao na mikono yao, alikiri akasema, ndugu zangu, hatukutupa watu watatu, lakini ninamwona mtu katikati yao, mtu wa nne. Sema mwenyewe, mtu wa nne kwa jina la Yesu, mtu wa nne kwa jina la Yesu. Anasema ninamwona mtu wa nne. Mwana ni mfano wa mwana wa miungu. Yule alikuwa ni malaika, alitoka mbinguni, alitumwa na Mungu na nguvu zilizo zaidi za kuzima nguvu za moto wa Nebukadreza na uchawi wake na mamlaka yake yote na usultani wake wote. Ile nguvu ya Mungu. Ndio maana nimekwambia, sijui ilikuwa ni kilo gani zilizokuwepo pale, sijui zilikuwa ni gigawatt, maana zilichochewa mara 7, sijui zilikuwa ni terawatt, mimi sijui. Nebukadreza alichochea mara 7. Abednego, Shadrach na Meshaka walikuwa wanatalii katikati ya moto, kwa sababu Mungu alishusha moto, alishusha nguvu za radi zikauzima ule moto wa Nebukadreza. Ziko nguvu mahali hapa zitauzima moto ndani mwako kwa jina la Yesu. Wangapi tunaamini? Tupige makofi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie, Mungu anatisha. Mungu ana nguvu za ajabu. Tuendelee mbele zaidi. Nguvu hizi ili nifafanue zaidi, manake ni nguvu ambazo hazionekani kwa macho, ila unaona matendo yake tu, unaona vitendo vyake tu, unaona umeme kiwandani unasukuma mashine inasaga mawe, mawe yanasaga yanabaki kama unga. Sasa ile nguvu inayosukuma mashine, hata mashine inasaga mawe, mawe magumu. Ndo natafuta hapo ili rafiki zangu mnielewe, kile kitendo kile, ile nguvu ile ndio tunaitafuta hapa. Kuna nguvu ambayo inafanya isukume, imefananishwa na nguvu ya moto wa umeme, ndio inafanya inasukuma sasa mashine ifanye kazi. Sasa nakwambia, Mungu tunayemtumikia mahali hapa ana nguvu kuliko kitu chochote. Shetani ni takataka, shetani ni mbweha, hana chochote dhidi ya nguvu za Mungu. Na leo tutazishusha hizo nguvu za Mungu. Kaa tayari pale ulipo, na kuhakikishia kwamba kila mtu ataziona nguvu za Mungu hapa kanisani. Nguvu za Mungu zitapita, zitapita pale nyumbani, nguvu za Mungu zitapita Kwa watoto nguvu za Mungu zitapita. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tusiangalie nguvu za giza sasa. Biblia inasema siku za mwisho, Danieli 12 mstari wa 4, maarifa yataongezeka. Nazungumzia nguvu. Tunaposema nguvu za Mungu na nguvu za giza, Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa hebu sikiliza nguvu za giza. Kuna vidude vimetokea duniani miaka kadhaa iliyopita, vinaitwa alliance. Alliance. Hivi vidude wanasema ni vidude vimetoka kwenye sayari fulani. No, hivi ni vipepo vimetoka kwa malkia wa anga, vinawapa nguvu watu wanadamu kama sisi kutengeneza kwa nguvu, wanatengeneza silaha za ajabu. Unaweza kuona kuna bomu ambalo lina uwezo wa kuchabanga kabisa umbali wa kilomita 1000. Hilo bomu linashuka hapo, linavuruga kila kitu, kila kitu kinakufa, majengo yanabomoka, watu wanakufa na kila kitu. Mabomu kama ya kinyuklia hivi, sumu chafu. Hivi vitu kuna nguvu ndani yake. Hivi viroho nimekwambia kuna nguvu ya kishetani, kuna nguvu za giza zinafuatana na vitu. Ndio maana Yesu akasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa hayo yanatokana na nguvu za giza. Leo tutaziona nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha za ajabu zimetengenezwa duniani siku hizi. Hizi zote zinatokana na mpango wa kishetani wa kumwangamiza mwanadamu, wa kumteketeza mwanadamu. Leo tunasikia vita Ukraine, kuna ndege za ajabu zinaruka juu, hazina rubani, watu wanakufa. Lakini tulio ndani ya Yesu, hizo nguvu hazituwezi kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu hazituwezi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, napoendelea kuzungumzia hizi nguvu, nafikiri mmenielewa. Nguvu ya kilowatt, nguvu ya megawatt, nguvu ya gigawatt, nguvu ya terawatt. Tumeona nguvu ya radi ya Mungu kwamba ni nguvu ambayo ina nguvu zote zaidi kuliko hata terawatt, maradufu maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mbele zaidi. Sasa shetani katika utendaji wake anaweka nguvu, anaweka nguvu kama tulivyoona kwa Alliance, ameweka nguvu za kutengeneza silaha za kivita za kuua watu. Sasa shetani kipepo alivyotoka mbinguni alitoka na nguvu. Ndio maana Yesu akasema, tazama yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Nini anachokizungumza? Manake alishuka na nguvu kutoka mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 12, Mungu kwa kutumia Mikaeli alimtoa shetani kwa mkono wa nguvu, kwa sababu alikuwa na nguvu shetani ametoka nazo mbinguni. Kile alichokiona kwa Mungu alikimega akaondoka nacho. Sasa malaika kama Mungu Mikaeli alimtoa shetani mbinguni kwa nguvu akamshusha duniani. Tuko naye hapa duniani, lakini nguvu zake hazifanani na nguvu za Jehova Shama, hazifanani na nguvu za Jehova Yire, hazifanani na nguvu za Jehova Rafa kwa jina la Bwana, hazifanani na nguvu za Mungu tunayemhubiri hapa. Kaa tayari, muda mfupi ujao naenda kumuomba Mungu ashushe hizo nguvu, maana anataka kupigana na dunia, anataka kupigana na nguvu za kishetani. Utaona leo moto utashuka, nguvu za Mungu zitashuka, zitararua kila kitu. Hebu sema haleluya, haleluya. Sasa nisikilize, umeshanielewa maana ya hizo nguvu. Sasa mtu anapokwenda kwa mganga anapewa nguvu. Waganga wanatofautiana. Sasa anapewa nguvu na Ibilisi. Mtu anaenda kwa mganga anapewa nguvu za kutenda miujiza. Unakuta mchungaji huyu, mtumishi huyu, au mtume huyu, au nabii huyu anafanya maajabu, anafanya miujiza, mapepo.
Yanapiga kelele, mapepo yanakimbia, mapepo yanatoka, lakini maisha yake yako dhambini kabisa. Sasa watu hawaelewi huyu mtu inakuwaje analitaja jina la Yesu, lakini tunasikia ni mzinzi, tunasikia ni mchafu. Ndio, huyo mtu ameenda kwa mganga kisiri, kaenda kuchukua nguvu za giza za kufanya miujiza. Usishangae miujiza kutendeka. Hata Simoni mchawi, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 mpaka 11, watu wote walishangaa wakasema huu ni uweza wa Mungu, maana Simoni anafanya miujiza mikubwa. Ndugu zangu, nataka nikwambie, wachawi nao wana miujiza ambayo wakigeuza mtu mchungaji akichukua miujiza ya kichawi akiileta kanisani, utasema ni Mungu anafanya kazi, lakini kumbe ni nguvu za giza. Hizi ndizo ninazozungumzia hapa. Ziko nguvu za giza leo zitapigwa na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Utakumbuka katika Kutoka mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka 13, Kutoka 7, Musa na Haruni wakabwaga fimbo mbele ya Farao. Walipobwaga ile fimbo mbele ya Farao, oyoyoyoyo, kilitokea kitu gani? Ile fimbo ya Musa, ile fimbo ya Haruni ikageuka na kuwa nyoka. Farao naye akainuka, akatengeneza, akawaambia watumishi wake, tupeni ninyi fimbo zenu. Walichotupa fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Nini ninachozungumza? Nguvu. Kuna nguvu ya kichawi ilikuwa ndani ya wachawi wa Farao, lakini iligonga mwamba kwenye nguvu ya Musa na Haruni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utatambuaje kwamba huyu mtumishi anayehubiri ana nguvu za giza? Maneno yake, mahubiri yake yapoje? Yana upendo? Mahubiri yake ni ya kuwapeleka watu mbinguni? Mahubiri yake yana uvuvio wa Roho? Utakuta ni maneno tu na ukali na ushindani, ulevi wa kunywa pombe, uzinzi na uasherati. Maana shetani akikupa nguvu zake lazima kuambatanishie na ulevi na uzinzi na uasherati, hata usodoma pia. Wangapi tunaanza kuelewa pole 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 pole, tunaelewana sasa. Kanisa, nataka nizungumze zaidi hapa sasa. Ndugu zangu, shetani ana uwezo wa kumpa mtu nguvu kama alivyompa Goliath. Goliath alikuwa jitu katili refu lenye urefu wa futi 19 18 juu, limepanda chawi la kutosha, lina nguvu. Sauli na jeshi lake walipomwona wote wakakimbia, wakasema hatuwezi kupigana na jitu hili. Walimkimbia Goliath kwa sababu alikuwa na nguvu. Hizo nguvu ndio nazokuambia hapo. Walizikimbia zile nguvu za Goliath, nguvu za kichawi zilizokuwa ndani mwa Goliath. Naongea hivi, ukisikia mfalme wa nchi fulani, Nebukadreza kwa mfano, mfalme Nebukadreza kwa mfano, au wafalme wengine unaowafahamu katika Biblia, walikuwa wanashinda vita. Sasa sikiliza nikunong'oneze. Walikuwa wanashinda vita wale wafalme kutokana na nguvu za giza zilizokuwa ndani mwao. Hata sasa ninapofundisha ujumbe huu, ziko nchi, wako wafalme au marais ambao wana nguvu, wanaweza kupigana vita na nchi nyingine na kuzishinda. Hizo nguvu zinatokana na agano walilolitoa kwa shetani. Wamepewa authority, wamepewa mamlaka ya kipepo kushindana na nchi nyingine na kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hebu twende tusonge mbele tuangalie. Leo nataka kuomba sana. Angalia katika Marko, naziona nguvu za Mungu zinapita hapa. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, leo ibada ya leo sio kama ibada zingine. Naona kitu cha tofauti hapa. Naona kuna nguvu zinapita hapa. Anza kuchangamka, kuna nguvu tofauti leo inapita hapa. Angalia nguvu za giza hapa katika Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakafika ng'ambo, ni Yesu huyo. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara walikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Ana nguvu huyo.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Ropopo hayayayaya, akakutana na Yesu, simba wa kabila la Yuda, mwenye mamlaka na nguvu kuliko yeye. Ropo sakanda. Alipokutana na Yesu alisemaje yule mtu? Akasema, tuna nini nawe Yesu mwana Mungu? Kwani umekuja kututesa, umekuja kututoa kabla ya majira yetu, kabla ya wakati wake. Yesu akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni Legion. Maana tu wengi, maanake ni mapepo. Legion ni kipepo, ni kikosi cha mapepo 6,000. Mapepo 6,000 yalikuwa ndani ya yule mwanaume, alikuwa anakata minyororo. Hizo ndizo zinaitwa nguvu za giza. Zilikutana na mwamba, zilikutana na mwamba. Bwana asifiwe. Wangapi tunaelewana leo? Wengine hawachangamki kwa sababu ndani mwao ziko nguvu za giza, zinakwambia usichangamke, zinakwambia usifurahi. Leo zinapigwa kwa jina la Yesu, leo zinapigwa kwa jina la Yesu. Nimetumwa leo kuzipindua meza ambazo zimewekwa na hao wauzao fedha ndani ya moyo wako, zinakwenda kupinduliwa nguvu za giza. Wangapi wako tayari leo kwa jina la Bwana? Mamilioni ya watu hawajui, wamekaliwa na nguvu kubwa, wanatumikishwa, wananyanyaswa, lakini hawajui ni nguvu ipi inawashikisha adabu. Wanahangaika huku na kule kwa waganga wa kienyeji, naomba dawa niache sigara, naomba dawa niache sigara, naomba dawa niache sigara. Hakuna nafasi ya kuacha sigara. Kuna nguvu inakuwa imemkalia mtu, inamwambia wewe, hii sigara hutaiacha. Ni nguvu mfano wa nguvu za umeme, ni nguvu za giza zimemkalia mtu, zinamwambia hutaacha kuvuta sigara. Ndugu zangu, hizo ni nguvu. Sema amina, alafu niangalie vizuri, sema amina. Hebu tafakari mwenyewe, dada yangu mpendwa, kaka yangu mpendwa, mzee wangu, hebu sikiliza marafiale wa kukaja pirikisiriswiri, hebu sikiliza maneno haya. Huyu dada, huyu kaka, huyu baba, huyu babu, huyu dada, huyu mama, jamani, sema na useme, sema na utoe mate, lakini hachi zinaa katu. Ni mzinzi wa kutosha, ni malaya wa kutosha, hashikiki. Pamoja na magonjwa yote haya, hashikiki, haambiriki. Hata usemeje, hata umuonyeje, unaambiwa na watoto 7 mtaani, ana watoto 8 mtaani, unaambiwa huyu baba ni mzinzi kweli, hatosheki na mke wake, ana wake zaidi ya 5. Nataka nikwambie, kinachofanya kazi nyuma yake zinaitwa nguvu za giza, ni umeme wa kishetani unafanya kazi ndani yake. Utafurukuta, utahangaika upate dawa ya kuacha kazi ya shetani, kazi ya uzinzi na umalaya, hutapata dawa. Nayo leo kwa jina la Yesu, dawa nayo leo kwa jina la Yesu, dawa iko hapa leo kwa jina la Yesu. Unamkuta mtu kijana ni mwizi wa ajabu, anaiba mpaka kijiko, anaiba sufuria mpaka misibani, anaiba chakula. Yaani chakula kikikaa vibaya vibaya, anakwapua mchele, anakwapua unga, anakwapua kitu, anaficha. Sasa huyu unajiuliza, vipi huyu? Unaambiwa hata shangazi yake alikuwa hivi hivi, hata babu yake alikuwa hivi hivi. Watu watapiga, mtamtia gerezani na kaa miaka 10. Akitoka gerezani kazi iendelee, anaendelea kuiba tena. Kitu gani kiko ndani yake? Huyu mtu ana nguvu za kishetani, ana umeme wa kishetani, ana nguvu isiyo ya kawaida. Leo inang'oka kwa jina la Yesu.
Huyo dogo ana nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anacheza disco, anacheza bongo flava, watu wote wanampenda, watu wote wanamkimbilia, viongozi wa siasa wanampenda, wanamfurahia, wanasema huu ni uweza wa ajabu, Mwenyezi Mungu amempa kipawa. Lakini ukimsikiliza huyo mtu anayeimba ni mchafu, ni Msodoma. Unasikia yeye ana tabia chafu, anaoa huyo anamwacha, anaoa huyo anamwacha, amezaa mitani kama watu sita. Hizo nguvu zilizo ndani mwake ni nguvu za kishetani. Alienda kwa waganga, alienda kwa mashetani, wamempa nguvu za kipepo za kuweza kuvuta roho za watu. Akinengua viuno kila mtu ampende, akiimba wimbo kila mtu ampende. Sasa msishangae wanadamu, nasema huyu ana uwezo, ana kipawa cha Mungu. Hicho ni kipawa cha shetani, hizo ni nguvu za shetani kwa jina la Yesu. Watanzania wenzangu, sio kila kitu cha kukushobokea. Shobokea neno la Yesu, furahia neno la uzima, furahia neno la Mungu katika jina la Yesu. Iko nguvu kwenye matimu ya mpira haya. Wewe unashangaa eti mtu amekufa kwa sababu Simba imefungwa, kwa sababu Yanga imefungwa, kwa sababu Manchester United imefungwa. Eti mtu anakufa kabisa, anakufa. Hii ni imani ya kishetani, hizi ni nguvu za kishetani ziko nyuma ya watu washobokee mambo ya mpira. Wanasahau hata ndoa zao, wanasahau hata kufanya kazi za kuwaingizia uchumi, wanaishi maisha magumu, lakini asubuhi yamekaa bila aibu. Mpira kafunga Simba na Yanga mpira nyuma yake kuna nguvu kubwa ya shetani amewekeza duniani kuipeleka dunia iende motoni, badala ya kumshabikia Kristo aliyetuumba, anayetupa chakula, hewa na maji. Watu wanashabikia matimu ya mpira, eti mtu kabisa kucheza kwenyewe hajui wala hajawahi kwenda uwanjani, limekazana. Hey, ndio tumewafunga, hey, tumewashinda, hawatuwezi. Umewahi kucheza huo mpira wenyewe? Una nguvu za giza wewe. Fanya kazi wewe, jenga taifa lako wewe, fanya kazi au mtafute Mungu akusaidie. Hawa watu wana nguvu za giza. Acha tuseme kweli, mkituchukia potelea mbali, mfuateni Yesu aliyewaumba, mshabikieni Yesu anayewapa chakula, mtiini Yesu anayewapa uzima. Mambo ya Simba na Yanga, mambo ya mpira hayo ni baadaye. Kwanza jina la Yesu Baba, kwanza jina la Yesu Mama, aliyetuumba, anayetupa hewa na maji na mafuta, anayetupa chakula usiku na mchana, anayetunyeshea mvua, huyo ndiye tumuinue. Yako majanaume ambayo hayawazi kwenda ibada, hayawazi kwenda kuswali msikitini, hayawazi kwenda makanisani, yanawaza tu Simba na Yanga. Umepotea wewe, ziko nguvu za kishetani zinakufuata. Ukitaka leo waweza kukomboka kwa jina la Yesu. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuwa tapeli mpaka unashangaa huu tapeli umetoka wapi? Kaenda zake Nigeria au Kigamboni au Kenya au kaenda Tanga, kabeba udongo, anasema nimetoka Israeli. Angalia utapeli huu, nimetoka Israeli, nimechukua udongo wa Israeli. Udongo wa Israeli una nini? Yesu alishaondoka Israeli, hayupo. Wao wamepigwa saizi kiziwi, hawaoni Waisraeli, wamewekewa pazia wasione, ili injili ije kwa mataifa. Injili haiko Israeli, injili tunayo hapa. Yesu akasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na sauti yangu wanaisikia. Watanzania ni kondoo wengine wa Yesu, Wamarekani ni kondoo wengine wa Yesu, Wakenya ni kondoo wengine wa Yesu, wa Uganda ni kondoo wengine wa Yesu. Acheni utapeli, acheni utapeli. Eti huyu anakuja mwanaume hana akili, anasema udongo nimetoka nao Israeli, kwa hiyo leo nikikunyunyizia hivi utapokea muujiza. Haya mafuta ya mizeituni, kumbe amenunua supermarket hapa. Anasema leo nikikunyunyizia au nikikupaka utapata uzima. Yesu alisema katika waraka wa Yohana mlango wa 2:27, mafuta niliyowapaka yanatosha, yanaendelea kunena, Endelea kuwafungua, maana mafuta ya Roho ndiyo upako wenyewe, ndiyo moto wenyewe, ndiyo nguvu zenyewe za kutufungua. Usiendelee kudanganywa na mitume wa uongo na manabii matapeli. Unaniambia nini? Nitakusimulia siku nyingine. Nataka nikwambie, utaweza kuona mamia ya watu, maelfu ya watu wanakusanyana kwa mtume na nabii fulani, kumbe tapeli, kumbe kapewa nguvu za umeme wa shetani ili kuvuta roho za watu. Ole wako mtume na nabii, siku zako za kutumbuliwa zimewadia. Yesu mwenye roho hizi atakutumbua bila shaka. Naongea na nabii, mtume na nabii, umechukua dawa kwa waganga, unajifanya unaroga kondoo wa Yesu. Wakufuate leo, wanakufuata kesho watakudunda. Nataka nikwambie, huu ni wakati wa kuambia ukweli. Achaneni na nguvu za giza, achaneni na nguvu za mashetani, achaneni na nguvu za kipepo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Yaani huyu baba ni mlevi, akiamka asubuhi ni cha pombe, anakunywa pombe, yani hata ungefanyaje hawezi kuacha. Ndio ana nguvu ya umeme wa kishetani. Leo mzee, ukitaka ubwara wa misi ubo ikimpumulo munsi ubo utukireke mungamu ya Yesu, utukireke mungamu ya Yesu, utukireke mungamu ya Yesu. Ziko nguvu za kishetani zinanyanyasa Wanyakyusa, zinanyanyasa Wachaga, zinanyanyasa watu mbalimbali. Wamekaliwa na maroho ya pombe tangu asubuhi, ni kunywa pombe, ni kunywa pombe. Huo ni uchawi. Ukija kwa Yesu leo, ukitaka nguvu niliyo nayo leo, ukiutaka msaada kutoka mbinguni, Yesu ataleta nguvu ndani mwako automatic. Nataka nikwambie, ghafla hiyo nguvu ya shetani itaondoka. Wangapi wako tayari hiyo nguvu iondoke leo? Nasikia kuomba, nasikia kuomba, nasikia kuomba, nasikia kuomba. Unatakiwa leo ingie nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu ndio itakayoweza kukuachanisha na pombe, kukuachanisha na uchawi. Hey! Mtu ni mchawi halafu liko kanisani kama zizania. Kwenye mpunga kuna kuwaga na limbegu limjani fulani hivi linaota, linakimbia, linafanana na mpunga kabisa, lakini kumbe lenyewe ni litakataka, lizizania. Ndivyo lilivyo. Lizizania lina haraka kwa kila kitu. Ndio wewe unajiita Mkristo, lakini unaenda kanisani, tena mzee wa kanisa, tena tunakujua, unajitahidi hata kutembelea watu na kwenda kuwaona wagonjwa, lakini wewe ni lichawi kabisa. Lichawi, unaroga mchana kweupe na unasema mimi ni Mkristo safi. Wewe ni lichawi, una nguvu za kichawi, huendi mbinguni. Yesu anataka watu watakatifu. Usitake uitwe Mkristo, yani Yesu, na huku unaitwa mshetani. Wakati huo umepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kubwaga manyanga kumfuata Yesu. Huu ni wakati wa kusalimu amri kumfuata Yesu. Iko nguvu inatembea mchana wa leo. Kama huioni mimi naiona. Iko nguvu inapita pale chumbani kwako, iko nguvu inapita pale sebuleni kwako, iko nguvu inapita pale kwenye zizi lako la ng'ombe, iko nguvu inapita kwenye kibanda chako. Inataka uiache dhambi, uiache hiyo nguvu ya shetani. Tunataka tulete nguvu kubwa ya radi leo, inyonye kabisa hizo nguvu. Wangapi wako tayari tuache dhambi leo? Wangapi wako tayari tuache dhambi leo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu za giza, una mashetani, una kilowati za kipepo. Jaribu kufikiri, wewe ni mwanaume. Mwanaume umeumbwa, Biblia inasema Adamu, utailima bustani na kuitunza. Liangalie hili bila aibu. Eti mwanaume mzima, kijana miaka 18, 15, 25, 30, eti unakwenda kujibadilisha maumbile. Nataka nipate pesa. Atakayelima hii ardhi nani? Wanawake hawakupewa kulima Ardhi. Wanawake walipewa kutusaidia sisi wanaume. Leo unapiga chenga, unasema nataka niwe mwanamke. Umenunuliwa na wewe umeolewa na wanaume wenzako, unasema mimi nami ni mjanja, ninapata pesa. Sikiliza nikwambie, una nguvu za giza, una umeme wa kishetani ndio unaokupelekesha. Huo umeme wa kishetani, wewe uliwadanganya Sodoma na Gomora, hawako waliteketezwa wote, na wewe utateketezwa vivyo hivyo. Huu ni wakati wa kugeuka na kumwambia shetani, sikutaki tena. Huu ni wakati wa kusema shetani, sitaki kazi zako. Wewe ambaye unafanya urawiti, wewe ambaye unafanya ushoga, wewe una nguvu za giza. Yesu amenituma leo, anataka yatoe maroho hayo, anataka yatoe mapepo hayo. Wangapi tuko tayari siku ya leo Yesu apite, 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 apite? Bwana Yesu asifiwe. Ushoga ni laana, ushoga ni laana, ulawiti ni laana. Baba mzima huna aibu. Mungu amekupa katoto ka kiume miaka 6, miaka 7, unaenda kukarawiti upate nini? Nataka nipate pesa. Mganga aliniambia niende nikafanye hivyo nipate pesa. Mganga si lolote. Waganga yo wa Nebukadreza walishindwa mbele ya mtumishi wa Mungu Danieli. Mfalme alipoota ndoto, wote walishindwa kufasiri ile ndoto. Danieli peke yake ndiye aliyeweza. Yuko Mungu peke yake wa kumsikiliza. Usisikilize waganga na maneno yao ya udanganyifu. Usisikilize waganga na uongo wao. Huu ni wakati wa kuambiana ukweli. Waganga si lolote wala si chochote. Walishindwa kwa Musa na Haruni, hawatuwezi. Walishindwa kwa Yusufu, hawatuwezi kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kumkimbilia Yesu. Yesu peke yake ndio mwenye nguvu za kutusaidia. Wangapi tuko tayari leo hizo nguvu zipite ndani mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwa mganga huyu anitibu ugonjwa huu, ndio kwanza unaendelea. Nimeenda kwa witch doctor, mganga jadi yule kiboko komesha, anitibu ugonjwa huu wa kisukari, ndio ugonjwa unaendelea. Mganga kienyeji na dawa wapi wewe? Si ana vipepo tu ambavyo anaviamuru vifanye kazi ndani mwako, anaongeza pepo wengine waendelee kukutesa. Hakuna uzima kwa mganga, uzima uko kwa Yesu. Hizo ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wowote ulio nao, hizo ni nguvu za giza zinakutesa. Sina muda wa kusema magonjwa yako, iwe ni kisukari, iwe ni pumu, yawe ni madonda ya tumbo, ugonjwa wote ulio nao, lolote linalokutesa, unalidonda ndugu, una mauvimbe tumboni, rapa shakasa. Nilikuwa nahubiri mahali fulani hapa Kiluvya kwa Komba, wewe nikamkuta kijana analivimbe kwenye jicho lake limekaa pembeni hapo. Akaniambia nimeenda hospitali mbalimbali sijapata msaada wowote. Nikalitia jina la Bwana. Nilipolitia jina la Bwana, Yesu aliingilia katikati, akaondoa lile litakataka. Sasa naona, sasa naona, sasa naona, sasa naona. Nimekuletea huyo mwenye nguvu kuliko nguvu zote. Tuko tayari kuzipokea nguvu zake zikiingia chumbani kwako leo. Huyo aliyelala kitandani leo atainuka kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za Mungu, umeme wa ajabu unaotoka kwenye mimbari ya Mungu ukiingia ndani mwako, knockout, rapa papa, hakuna shetani kusimama wala kuongea chochote, atafyata mkia. Tuko tayari tuombe wapendwa, tuko tayari tuombe. Watu wamenuna, wamenuna kwa sababu nguvu za giza zinawaambia wewe usipige kelele. Nilitulia hapa miaka 7, nilitulia hapa miaka 10, unatoka leo kwa jina la Yesu. Nimetulia nguvu za giza hapa, nina miaka mingi, utatoka leo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Farao alikuwa mchawi komesha, anatengeneza majipu, anatengeneza nyoka. Alikutana na Mungu wa Musa. Yeye alifyata mkia. Iko nguvu zaidi ya nguvu ya mashetani. Farao alifyata mkia, na wewe leo watafyata mkia, na wewe leo watafyata mkia, na wewe leo watafyata mkia. Mwambie jirani yako, na wewe leo watafyata mkia, na wewe leo watafyata mkia. Naona watu wamezubaa. Mwambie mgonjwa kitandani, mwambie na wewe leo watafyata mkia. Mwambie, ongeza sauti, mwambie na wewe leo watafyata mkia. Daudi alikutana na Goliathi mwenye nguvu za kishawi.
Oh, nguvu za kichawi za Goliath zilifyata mkia mbele za Mungu wa Daudi. Goliath alikata kichwa, mwanaume mzima na kichwa kikubwa, na makombero makubwa, na mambo yake yalikuwa makubwa, na uchawi wake ulikuwa mkubwa, lakini bwana mdogo Daudi alimshusha chini. Nguvu za giza zilishushwa chini na mwana mdogo Daudi. Nasema hata wewe nguvu za giza zilizo ndani ya mwili wako leo zinakwenda kushushwa chini na bwana mdogo anaitwa Isaya Kapagi, leo anaenda kuzishusha chini. Nimembeba Yesu, nimembeba Yesu, nimembeba Yesu, nimembeba Yesu, nimembeba Yesu. Kinanda kishangilii, nimembeba Yesu, nimembeba Yesu. Nasema nimembeba Yesu, nasema tumembeba Yesu. Yuko hapa leo, anatutembelea leo, anataka tembelee chumbani kwako, atembelee nyumbani kwako. Tumembeba Yesu leo. Wangapi wanaamini maneno hayo? Tumembeba Yesu leo, tumembeba Yesu leo. Piga makofi kwa Bwana. Tumembeba Yesu leo. Sikiliza nikwambie, wako wengine walianza wokovu vizuri, walianza utumishi vizuri, walikuwa watumishi wa Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, wanahubiri, wanashuhudia, wanaalika. Wakati wanafanya kazi ya Mungu vizuri namna hiyo, wao walikutana na nguvu za shetani wakatekwa. Walipotekwa na nguvu za shetani, wakajikuta tayari nguvu ya kuhubiri injili tena haipo. Hawapendi kuhubiri Yesu tena. Wakakuta roho za zinaa zimewakalia, wakakuta roho za kishetani zimewakalia. Wanapenda kuangalia picha za uchi, wanapenda kuangalia picha chafu, wananogewa wakichukua simu tu ni kuangalia zinaa, ni kuangalia picha za uchi. Wasijue zile picha za uchi zimeunganishwa na mpango maalum wa kipepo wa kichawi. Unapoangalia zile picha unaangalia uchawi. Wale wachawi wanakuona, wanakuunganisha sekunde hiyo hiyo, na wewe unakuwa miongoni mwa watu wanaozini kwa kuangalia kwa macho. Yesu alisema, mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Pasta, umerudi nyuma sasa kiroho kwa sababu ya mapicha hayo machafu. Iko nguvu, iko nguvu ya Yesu leo ya kukutoa hapo, ya kukutoa hapo, ya kukutoa hapo, ya kukutoa hapo. Uwe tayari tu kutoka, uwe tayari leo kusema Yesu, iko nguvu ya shetani inanichezea, iko nguvu ya shetani imemeza. Kubali yaishe. Samsoni alimezwa na mapaja ya Delila, alimeza na picha za uchi za Delila, alitobolewa macho. Pasta umetobolewa macho, mchungaji umetobolewa macho, bishop umetobolewa macho. Iko nafasi leo. Oh, Samsoni aliomba nafasi ya pili, alipewa nafasi ya pili. Iko nafasi ya pili kwako mpendwa uliyerudi nyuma kiroho. Iko nafasi ya pili leo. Nasema iko nafasi ya pili leo, iko nafasi ya pili leo. Wengine hawashangilii. Nasema iko nafasi ya pili leo, nasema iko nafasi ya pili leo, nasema iko nafasi ya pili leo. Rapa pa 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 pa. Hata Petro oya alipomkana Yesu ilitokea nafasi ya pili, Yesu alimsamehe, nawe atakusamehe leo. Nataka tuombe sasa hivi, nataka tuombe sasa hivi. Uko tayari kumwacha shetani na nguvu zake? Rapopopopopopopo saya. Hata kama ni kilowati leo itavunjwa kwa jina la Yesu. Hata kama ni megawati leo itatundwa, itavunjwa kwa jina la Yesu. Hata kama ni gigawati leo iko nguvu ya radi itapita leo kwako, itapita chumbani kwako. Hata kama ni terawati iko nguvu ya radi leo. Iko nguvu ya radi leo, iko nguvu ya radi leo. Wangapi wako tayari itoke nguvu ya Mungu ishuke kwako, uache dhambi? Tuko tayari nguvu ya Mungu ishuke leo ili tuache dhambi. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sijasikia kigeregere. Wangapi wako tayari pale nyumbani? Isaya 61 anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, iko juu yangu. Kama hamjasikia watu wenye roho ya Mungu, roho ya Mungu i juu yangu. Wakati huu Bwana amenituma maalum, Yesu yu ndani mwangu kwa ajili ya kukusaidia. Jipe moyo, usimfananishe Yesu kwamba hakupendi, hakutaki. Anakupenda, anakutaka. Ndio maana amekuacha hai mpaka leo, ndio maana unaishi mpaka leo, ili ukutane naye. Uko tayari kukutana naye leo? Uko tayari kukutana naye leo? Uko tayari kukutana naye leo? Bwana asifiwe.
Amka sasa leo kwa jina la Yesu. Nataka kwanza kuomba kwenye kiti. Achia kiti, achia kiti pale ulipo, simama juu pale ulipo. Isaya anasema amka wewe unayeteswa na nguvu za giza, amka wewe unayeshughulishwa na mashetani, amka wewe unayeteswa na nguvu za giza. Isaya anasema amka, anasema amka, amka wewe unayeteswa na dhambi. Wako watu wanateswa na mizimu. Unajua, ngoja nikwambie, kuna mtu unaweza kuwa ni mizimu ya ukoo, ya bibi yako, ya babu yako. Umelithi dhambi za kurithi. Unaposikia mahubiri kama haya huyapendi kusikiliza, yanakuudhi, hupendi kusikiliza. Ndio, kuna dhambi bibi yako na babu yako walifanya, baba yako na mama yako walifanya, walifanya mambo machafu, walifanya mambo ya kuroga, walimtoa ndugu yako, dada yako au kaka yako alikufa, walimtoa kafara ili wapate pesa, ili wapate mali, ili wapate uzao mkubwa katika familia yao. Walipotoa sadaka hiyo, na wao ukazaliwa mzao wa pili. Sasa mmeingia katika laana, wote mmelaaniwa. Ukisikia mahubiri unakasirika, ukisikia injili hupendi, moyo unakataa, hupendi injili. Ukiambiwa Yesu anarudi unakataa, unasema hata watu walishasema zamani Yesu atarudi. Huu ni uongo. Hupendi injili ya kweli. Hiyo ni nguvu ya umeme wa kishetani iko ndani ya moyo wako. Leo mamlaka gongana. Nasema leo mamlaka gongana. Nasema leo mamlaka gongana. Wewe mwangalie jirani yako anachangamka, amenuna. Ukimwona amenuna ujue huyo ana nguvu za mizimu ya babu yake, itatoka leo kwa jina la Yesu. Tuko tayari tuombe wapendwa? Yupo Saka, yuko aliyeshinda kifo na mauti, yuko aliyeshinda kifo na mauti. Nguvu iliyomtoa Yesu kaburini, nguvu iliyomfanya Yesu afufuke ni nguvu ya umeme wa radi. Iliposhuka pale kaburini, maaskari wa mfalme Pilato, maaskari wote waliposikia lile tetemeko lililoambatana na umeme wa radi ndani yake, walipigwa dafro, wakaanguka chini wote na wakalala usingizi sekunde hiyo hiyo. Hawakuona mfalme wakati anatoka. Ni nguvu ya umeme ya radi ilitoka mbinguni, inataka kushuka hapo ulipo, inataka kushuka hapo ulipo. Nataka fumba macho yako, tunataka kuomba. Wengine wanapoangalia hawaelewi vizuri. Fumba macho yako, ziko roho zinakutesa, zinaleta kiburi ndani ya moyo wako. Hupendi kusikiliza mahubiri kama haya, unachukia, unaona kama vile unatumikishwa. Hupendi kuambiwa Yesu anarudi, una kiburi ndani ya moyo wako. Hupendi Yesu akuonye, hupendi Yesu akukemee, hupendi Yesu akwambie acha dhambi. Wewe unarudia rudia dhambi zile zile. Umeokoka lakini unarudia dhambi zile zile. Una nguvu za shetani ndani mwako. Nataka nishushe radi sasa hivi. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10, toka mbinguni Bwana alipiga radi. Tunataka tushushe radi, tushushe radi, shetani aondoke. Kuna watu wanashindwa kuacha dhambi kwa sababu iko nguvu ya umeme wa kishetani imekaa ndani mwako mchungaji, imekaa ndani mwako mshirika, imekaa ndani mwako. Umeshika dini lakini ni mlevi. Umeshika dini unasema nimebatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa maji kichwani, ukinichanja damu yangu inatoka. Hiyo dini unahitaji jina lako. Muongo na mbea, umejaa nguvu za umeme wa kishetani ndio zinakuendesha. Mtu aliyeokoka, Mkristo, ametubu dhambi zake, Yesu yuko ndani mwake, moto unawaka, hawezi kunywa pombe, hawezi kuvuta sigara, hawezi kuwa mchawi, hawezi kuwa na kiburi, hawezi kuwa jeuri, hawezi kuwa mchonganishi. Wewe ni mchonganishi kwa sababu una umeme wa kishetani. Nasema hivi, iko nguvu ya shetani leo inaondoka kwa jina la Yesu. Nataka kigeregere, leo inaondoka kwa jina la Yesu. Uko tayari iondoke? Tuko tayari iondoke? Wangapi wanataka iondoke mara hii? Halafu baadaye nitaomba kwa ajili ya matatizo. Nataka tuing'oe hiyo nguvu ya pombe, hiyo nguvu ya dadi, hiyo nguvu ya ulanzi, hiyo nguvu ya ugimbi, hiyo nguvu ya bia, hiyo nguvu ya gongo. Nataka tuing'oe sasa hivi. Tuko tayari? Fumba macho pale ulipo, fumba macho pale ulipo, fumba macho yako, halafu lia mbele za Bwana. Mwambie Baba nisamehe, Baba nisamehe. Mwambie Yesu, iko nguvu ya shetani. Endelea kurarama, endelea kurarama. Rapose. Mwambie Yesu nisamehe, nina nguvu za giza, nina nguvu za shetani, nina nguvu za giza. Ndio, piga miayo, unapiga miayo, iko nguvu inatoka. Piga miayo, usimwachie shetani. Kama unapiga miayo, piga miayo. Rapo, moto unaanza kupita. Usifunike uso, ila fumba macho, moto unapita. Endelea kupiga miayo, ndio yanaondoka hayo, ndio yanaondoka hayo. Naachilia nguvu ya radi, naachilia nguvu ya radi, naachilia nguvu ya radi kutoka mbinguni. Nguvu ya radi ipite sasa, ipite sasa. Nguvu ya radi, piga jina la Yesu. Nguvu ya radi kutoka mbinguni. E Mungu, naomba oda ya malaika wenye radi, wenye nguvu, wenye nguvu, wenye nguvu, wenye nguvu, wapite kwa dada huyo, wapite kwa mama huyo, wapite kwa baba huyo. Inashuka sasa kwa watoto. Kilema, naongea nawe kilema, radi inashuka, inapiga. Inuka pale ulipo, radi inapiga roho za usodoma, roho za uasherati, roho za ndoa za jinsia moja, roho chafu zinatoka, zinatoka. Piga moto, piga radi, piga radi. Radi inashuka, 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 inapiga. Piga radi, piga mgonjwa huyo ainuke kitandani. Piga radi, radi inapiga. Ndio, yule pale, yule pale, yanatoka, yanatoka, yule pale yanatoka. Piga radi za kichawi, radi za kichawi, umeme wa kichawi, piga rapa pa pa pa, haya magonjwa ya kichawi, piga radi inapiga, radi inapiga. Yule pale amezubaa, yule pale amezubaa. Radi shuka toka mbinguni, shuka, yule pale, yule pale, piga radi inapiga, radi inapiga, roho za uchawi, roho za uchawi, radi inapiga, piga, piga sasa, piga radi toka mbinguni, piga magonjwa, piga magonjwa kule tumboni, piga magonjwa, dhambi, piga dhambi, piga dhambi, piga dhambi, roho ya kurudi nyuma, roho ya kurudi nyuma, kumwacha Yesu, piga radi, piga radi, piga radi, yule amezubaa, yule amezubaa, yule amezubaa, piga, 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 piga.
Piga jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za mizimu, piga, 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 piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho kwa jina la Yesu.
Mizimu, mizimu, mizimu inakimbia, mizimu, mizimu hiyo hiyo inakimbia, inakimbia, inakimbia. Yes, yes,
Tembea, tembea mwanamke, tembea ukipiga, piga hizo roho kwa jina la Yesu. Piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
yes, yes,
Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto kwa jina la Yesu.
yes, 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 yes.
Shusha moto, moto, moto.
Pale ulipo nyumbani, weka mikono mbinguni. Yes, sema maneno haya mara tatu. Utaita Yesu. Nikihesabu 1, 2, 3, utasema Yesu mara 7. Yesu, nataka nguvu zako mara ya kwanza. Yesu, nataka nguvu zako mara ya pili. Tutasema hivyo mara 7. 1, 2,
Yesu nataka nguvu.
3.
Yesu nataka nguvu.
Yesu, nataka nguvu zako. Yesu, nataka nguvu zako.
Nataka nguvu zako.
Yesu, nataka nguvu zako. Yesu, nataka nguvu zako. Yesu, nataka nguvu zako.
Nataka nguvu zako.
Yesu, nataka nguvu zako.
Nataka nguvu zako.
Yesu, nataka nguvu zako.
Yesu, nataka nguvu zako.
Hey! Piga kelele, piga kelele. Yesu ameshuka. Yesu, Yesu ametetea. Yesu ametetea. Yesu ametetea. Yesu amekutetea. Yesu amekutetea.
Asante Bwana Yesu.
Tayari Yesu ametenda mambo ya ajabu kwako. Ulikuwa huwezi kutembea, utaanza kutembea leo. Ulikuwa husikii, unaanza kusikia leo. Fanya mazoezi. Ulikuwa huoni vizuri, utaanza kuona vizuri. Ulikuwa uzai, baada ya mwezi huu utazaa sasa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie kwa mawasiliano zaidi. Isaya Kapagi TV, kwa wale wanatumia TV, online TV, nipigie Isaya Kapagi TV 06754 Voda 0754 89 84 96. Tigo 0652 56 43 27. Pia ukihitaji kutusapoti katika vipindi hivi, ni gharama kurusha mahubiri kama haya. Tunamhitaji mtu mwenye namna kama yako. Unapenda kusikiliza mahubiri kama haya kwa sababu una roho ya Mungu ndani mwako. Basi mheshimu roho wa Mungu. Tuma sadaka kwenye namba nilizokupa. Hizo pesa zako ukizituma zinaenda kurusha mahubiri. Watu wengi wanasikiliza kama unavyosikiliza wewe, na Mungu atakubariki. Pia wewe unasikiliza Rungwe FM Radio 102.5, tuma sadaka yako. Mungu akubariki sana. Bye bye.